Kampuni ya madini ya Geita Gold Mine imesema itaendelea kushirikiana na serikali kupitia Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS pamoja na wadau wengine katika kuhakikisha malengo ya kitaifa dhidi ya mapambano ya HIV ya kufikia 03 ambazo ni maambukizi mapya 0, vifo 0 na unyanyapaa 0 ifikapo mwaka 2030 yanafikiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kumekuwa na kauli mbiu ambayo tumekuwa tukiitumia na imetumika sana kwenye kampeni hii ya Kili Challenge, na yenyewe inasema ingekuwaje kama tungekata tamaa, ingekuwaje kama tungeacha, what if we gave up. Kwa hiyo kwa miaka hii 25, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajiuliza ingekuwaje kama Geita Gold Mining na serikali ya Tanzania na TACAIDS ambao ndio wadau wetu wa karibu tunge give up, tungekata tamaa. Tunaamini kwamba kuna watu wengi ambao maisha yao yangekatizwa, kuna watu wengi ambao ndoto zao zingekatizwa, na hivyo hata sasa tunataka kusema kwamba safari hii inaendelea na kamwe hatutakata tamaa. Kwa kipindi chote ambacho kampuni hii itakuwa Tanzania, tutaendelea kujitahidi kwenye eneo hili la mapambano au mwitikio wa kitaifa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya mustakabali wa Tanzania kufikia 03, yani kutokuwa na maambukizi kabisa, kutokuwa na watu ambao wanaugua kutokana na virusi vya ukimwi, lakini kutokuwa na vifo. Na mwisho tufikie mahala tuzungumzie ukimwi na virusi vya ukimwi kama historia, kama jambo ambalo lilikuwepo na pamoja tulihitimisha uwepo wake. Ndugu mgeni rasmi, napenda pia kusema tuko hapa tukitambua kwamba tunayo safari ndefu. Kuna makundi ambayo pamoja na juhudi zote hizi bado yameendelea kuwa hatarini. Wito wetu kwa wadau wote na hasa sekta binafsi, hili si jukumu la serikali, ni jukumu letu wote. Tunayo nafasi kama ambavyo tunapata faida kwenye shughuli zetu za biashara, tunayo nafasi ya kubadilisha maisha ya watu, hasa kuzuia vizazi ambao vinaweza kuteketea viweze kuwepo. Natoa wito maalum kwa sisi kama waajiri na hasa sekta binafsi kutupa jicho la namna ya kipekee kwa vijana, vijana hasa walioko mashuleni, ambao tunafahamu kwamba wakati maambukizi yanashuka kwa makundi mengine yanapanda kwa vijana. Hii inatuambia nini? Tutakuwa na taifa ambalo si salama siku zijazo. Na kazi hii ya kulinda vijana inapaswa kufanywa na kila mmoja. Ningependa
Kama tunavyotambua wote, jana ilikuwa siku kubwa sana katika taifa letu ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050. Dira hii ina nguzo tatu. Ina nguzo kuu tatu. Nguzo ya kwanza ni uchumi imara, jumuishi na shindani. Na nguzo ya pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Nguzo ya tatu ni uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Niwapongeze sana GGML kwa kuwa na mkakati unaoendana na Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na mkakati wao unajikita kwenye nguzo ya pili ambayo ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii. Kwa sababu watu ambao afya zao ni dhaifu hawawezi kuwa na uwezo, na jamii hiyo haiwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tunapopambana na ukimwi na virusi vya ukimwi, hakika tunatekeleza nguzo ya pili ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050. Hongereni sana. Na nyinyi mmesema tayari mlishajipanga na mkakati wa miaka 25 hadi mwaka 2050. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, nchi yetu bado inaendelea na jitihada za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na athari ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa mujibu wa takwimu za viashiria vya ukimwi vya mwaka 22 hadi 23, takribani watu milioni 1.7 wanaishi na virusi vya ukimwi, wakati watu milioni 1.5 pekee ndio wanatumia dawa za ARV. Takwimu hizo zimeendelea kuonesha kwamba Takribani watu 60,000 katika nchi yetu wanapata maambukizi mapya kwa mwaka. Na tumesikia hapa kwamba asilimia ya athari ya virusi vya ukimwi bado ni kubwa, iko 4%, na kwa wanawake ni kubwa zaidi. Hivyo.
Shughuli hii ya kupanda na kuzunguka mlima Kilimanjaro tumekuwa tukiifanya kwa zaidi ya miaka 23 sasa, na lengo kuu la shughuli hii ni kukusanya fedha kwa ajili ya mwitikio dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu mgeni rasmi, fedha hizi zimeleta matokeo makubwa sana. Miongoni mwapo amezungumza mwenzangu wa GGM na nisingependa niyarudie, na wawakilishi wetu ambao ndio wanapanda mlima Kilimanjaro, kwa kweli niwapongeze sana kwa kujitoa kwenu. Maumivu mnayoyapata wakati mnapanda ama kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa baiskeli ndiyo maumivu wanayopata wenzetu wanaoishi na VVU na UKIMWI. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa mchango wenu huu mkubwa ambao mmeona kwamba mjitolee ili wenzetu wapate huduma muhimu na za msingi katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Ndugu mgeni rasmi, naomba nitoe takwimu chache tu za VVU na UKIMWI nchini kwetu. Kwa sasa ushamiri wa UKIMWI Tanzania kwa mujibu wa takwimu za utafiti wa mwaka 2022 ni 4.4%. Na kwa upande wa wanawake, wao wana ushamiri mkubwa kwa maana ya idadi ya watu ambao wanaishi na virusi vya UKIMWI nchini, wao ni 5.6%, na kwa upande wa wanaume ni 3.0%. Ndugu mgeni rasmi, maambukizo haya yanachangia kwa kiasi kikubwa sana na maeneo hatarishi, hususani katika maeneo ya migodi, maeneo ya wavuvi, madereva wa masafa marefu, vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 24 nao wana kiasi kikubwa sana cha maambukizi.
Kwa miaka 25. Naomba Bwana Shayo uipokee bendera hiyo na makapteni tafadhali. Makapteni wote wawili kutoka kushoto na kulia, sogeni hapo katika eneo hilo, msimame kushoto na kulia kwa Bwana Simon na mgeni rasmi. Na angalia vifaa vyako na tunajiset vizuri hapo, na tupige makofi mengi sana. Sasa wote tusimame. Let's all rise. These are the three flags that will plant at the summit of Mount Kilimanjaro. Makofi. Kili team. Safi kabisa yani. Ongea maelezo yafuatayo kwa ajili ya bendera ya tatu ambayo italetwa hapa mbele na Bi Roda. Bi Roda, naomba ufanye kama alivyofanya. Conservation Officer 2, naomba umsaidie kumkabidhi Senior Assistant Conservation Commissioner Angela Nyaki. Naye anageuka smart. Endeleeni tafadhali, brass band endeleeni. Nawe naomba mkabidhi mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba mkabidhi kwa shangwe, makofi, vigelegele, nderemo, Captain Andrew Mazula bendera hiyo ya taifa kwa wapanda mlima kwa miguu tafadhali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tushike wote bendera hiyo. Makofi, makofi, makofi mengi sana. Kili team all the way up.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza Hapa kama tulivyo hapa wenye nguvu na afya yote, naombeni msimame mahali mlipo. Nitambue uwepo wa wakurugenzi wa watumishi wa TACAIDS, tawala wilaya,